Chorus ya kwake IBRAH Nation, moja kati ya vijana ambao wanaaminika kabisa kwenye masuala mazima ya muziki wa R&B. I don't know nowadays yuko wapi kwa sababu project hatuzioni na vitu vingine kama hivyo, lakini kwenye verse ya kwanza umemsikiliza one of the best kabisa kutokea hapa nyumbani, code ya plus 255, anaitwa INSPECTOR HAROUN, and then kwenye verse la pili umemsikia Jay Moe, ni more famous, more technique, more flavor. Good thing kuhusiana na artist wa kitambo always mimi wanakizungumza ni kuhusiana na selection, namna ambavyo wanachagua topics kwenye ngoma zao ni miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa ni vya kitofauti sana. Imagine track kama hii hapa inafahamika kama January to December. Kitu ambacho kinazungumzwa hapo ndani ni kuhusiana na namna ambavyo hii miezi inakuwa kuanzia kwenye mwezi wa kwanza kwenda mpaka kwenye mwezi wa 12 ambapo tunakuwa tunaukamilisha mwaka. INSPECTOR HAROUN anafungua kwenye verse ya kwanza, yeye anaanza na mwezi wa kwanza and then anamaliza mpaka kwenye mwezi wa sita. Alafu verse ya pili Jay Moe anaanzia mwezi wa saba, vyote ambavyo vinatokea kwenye mwezi wa saba kwenda mpaka kwenye mwezi wa 12 ambayo ni Disemba. Na good thing ni kwamba na shule pia inatoka ama darasa pia linatoka. Kwenye verse ya Jay Moe hapo anakuambia kabisa mwezi Julai uko named after Julius Caesar, kwa maana Julius Kaisari umekuwa named hivyo, si ndivyo? Lakini ukienda kwenye 8 8 ndio huko tunakutana kwenye mwezi wa nane. Vitu vyote ambavyo vinakuwa vinatokea kwenda mpaka mwezi wa 12 ameviname same kwamba INSPECTOR HAROUN amefanya. So the point ni kwamba ukisikiliza even track nyingi sana za kitambo utagundua ni miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinazingatiwa sana kwenye kuselect topic na namna ambavyo wao wanakuwa wanawasilisha. Na kwenye huo upande Jay Moe ni miongoni mwa watu ambao wanawasilisha topic vizuri sana, even kwenye ile art ya kufanya masimulizi, kwa maana ya sanaa ya usimuliaji kupitia muziki, yani miongoni mwa watu ambao wako bora kabisa kwenye hilo swala. My thought was INSPECTOR HAROUN kama anaamua kufanya comeback kwenye muziki, yawezekana akarudi na hawa vijana ambao wanafanya game kwa hivi sasa, the likes of nani, nisimtaje mtu yoyote, lakini nataka kutolea mfano kama ambavyo amefanya Saigon pamoja na Conboi Kanabino. Lakini kwa upande wa kwake INSPECTOR HAROUN imekuwa smart move. Simaanishi kwamba ya Saigon pamoja na Con sio smart move, no, sipo huko, lakini nachojaribu kukitengeneza ni kwamba movie imekuwa smart zaidi kwa sababu kamweka Jay Moe miongoni mwa watu ambao wako na huo uwezo wa kudeliver vizuri kabisa when it comes kuna topic iko mezani alafu inapaswa kuweza kufanyiwa jambo. So January to December umesikiliza hapo kama track ya mwisho kwenye music phase ya kwanza na Jembe DJs wameweza kuisababisha. Inapatikana kupitia all the digital streaming platform. Dondoka ukuandika INSPECTOR HAROUN alongside DJ Moe na IBRAH Nation, utaipata January to December. Endelea kucelebrate, endelea kuenjoy muziki mzuri kutokea kwake INSPECTOR HAROUN. Bana, leo ni Tuesday, so let's call it a day. Welcome to the show my man, na karibu sana kama ndo kwanza una join, you're rocking with the first hit urban station. Hii ni 93.7.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembe FM TZ. Subscribe, comment, like and share.